Kaunti ya Mombasa, Malindi na viunga vyake ni 93.7. Watu wangu wa Taita Taveta, unayepokea Pwani FM kupitia masafa yetu msikilizaji, kupitia masafa yetu ambayo ni ya 103.7. Ulimwengu wote Pwani FM msikilizaji, unayepokea kupitia wavuti wa www.pwanifm.co.ke. Popote ulipo msikilizaji, ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu tuweze kuwa pamoja hadi tamati mwa kipindi hiki. Kama ilivyo desturi, kila siku ya Jumatano huwa tuko naye mtumishi wa Mungu Albert Coach, ama ukipenda Coaches, ndani ya studio. Karibu sana Coach Albert.
Asante, asante sana. Mnaendelea vipi?
Tunaendelea vizuri, tusijui wewe.
Mimi nashukuru niko salama.
Habari ya TZ?
TZ ni kwema. Kaka braza wote wako salama. Tunashukuru Mungu kwamba tulienda tumesafiri na tumerudi salama.
Hiyo ni vizuri sana.
Tunashukuru Mungu.
Nafurahi pia mimi kuona kwamba ulienda na ukarudi. Tulikuwa hapa na Mama Sara.
Niliwafuatilia live.
Ilikuwa hapa na Mama Sara akatujenga sana.
Aha. Aha, aha.
Akatujenga kiroho na hata kiimani. Kwa hivyo tulibarikiwa juzi.
Aha, aha. Tunashukuru.
Nikamuuliza, je, wiki ijayo utakuwepo? Anasema haa, mimi sitakuwa.
Aha.
Mwenye boma atakuwa.
Mwenye boma atakuwa.
Na alipokuwa hapa pia alikuishia birthday.
Ya, nilipokea na niliporudi by the way Jumamosi nikapata kumeandaliwa keki kubwa na nikashukuru sana.
Sijui. Okay.
Na pamoja na wale tunafanya kazi na wao Kamati Mission Network wakaniandalia keki wakaniimbia na nikasikia kubarikiwa na kupendwa.
Okay.
Naam.
Uzuri kwamba tatizo ni kwamba hiyo keki haikufika huku. Lakini tunashukuru. Unajua kama ulibarikiwa, hata sisi tulibarikiwa.
Akija mtamuuliza.
Tutamuuliza.
Mtamuuliza.
Karibu sana coach.
Asante, nashukuru. Mungu amekuwa mwema na leo tuko na mada ambayo ni mada nzito sana.
Ndio.
Leo nafikiri leo inataka mtu msikilizaji awe amekula, ametulia, kwa maana itakuwa mada nzito sana. Mambo ambayo huwa hayaongewi sana, mambo ambayo jamii wanaogopa kuyasema.
Ndio.
Lakini unajua mambo ya kifo ni mambo halisia.
Ndio.
Death is real.
True.
Na tunapoangazia swala zima la kifo, hatuangazii kwamba kutishia msikilizaji, lakini tunaleta hili swala usiku wa leo ili kwamba tukaweze kuwa na mtazamo sawa, na pia tukaweze kuishi sawa, na pia tukaweze kuishi maisha ambayo yako na thamani, maisha ambayo yako na kutimiza malengo. Na hata wakati mimi nimeondoka ama wewe umeondoka, Sylvester ama msikilizaji ameondoka, tuseme kwamba hakika huyu mtu aliishi vizuri.
Ni kweli.
Unasikia mara nyingi watu wakifa, unasikia watu wanasema acha alale mahali pema peponi.
Alafu wengine wana tabia kusema wacha lale mahali pema alipojichagulia mwenyewe.
Alipojichagulia, unaona. So hizi ni kauli ambazo watu tunazisema, lakini basically ni vile ulivyoishi ndio ina determine utakuwa vipi baadaye.
Ni kweli.
Sasa kifo ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha sana. It's a very painful thing. Na hakuna mtu yeyote ambaye hajapitia wakati kama huo. Kila mmoja wetu amepoteza mtu mmoja ambaye alikuwa anampenda. Zakuwa ni mzazi, zakuwa ni ndugu, zakuwa ni colleague katika pale mnafanya kazi.
Kweli.
Kwa hivyo kifo ni jambo ambalo huwa mara nyingi kinatuweka huzuni, kinatufanya, kinatutoa nguvu, kinakufanya unakuwa helpless, hujui ufanye nini.
Ni kweli.
Na sababu moja kwa nini nafanya mauti ama kifo, unajua leo tunaongea kuhusu the classroom of death. Yani leo ni darasa la mauti ama darasa la kifo.
Ndio. Najua wengi wataisusia.
Wanaisusia, lakini hivyo mbele mbele wale watakapoipata watajua kwamba ni jambo ambalo ni la kuwasaidia sana.
Ni kweli.
So kifo kinakuwa na uchungu sana kwa sababu mara nyingi kwamba huwa hakichagui. Kwa tunasema kwamba kuna kitabu kimoja tulikuwa tunasoma cha literature. Nilikuwa nikikisoma japo mimi sikukifanya kwa mwaka wetu.
Okay.
Lakini mchale walikuwa wametangulia mbele kidogo. Kwa kinaitwa The Concubine. Na kimeandikwa na Elisha Amadi. Na ulikipitia?
Hicho sikukipata.
Ya, ni kitabu kilikuwa wale miaka ya nyuma kidogo. Lakini sasa mimi nilibahatika, mimi nilikuwa ni librarian shuleni kwetu. So mimi nilikuwa nasoma vitabu vingi sana.
Okay.
So hiki kitabu ameandika yule mwandishi Elisha Amadi na anasema kifo ni mvunaji mbaya, is a bad reaper. Kwamba kifo huwa hakivuni kile ambacho kimekomaa mara nyingine.
Kifo huvuna tu chochote kile, aidha kimekomaa ama hakijakomaa.
Ndiyo. Ni kweli.
Utapata kwamba watoto wadogo wanakufa, wale wa makamu wanakufa, wazee wanakufa.
Mhm.
Zamani tulipokuwa tunakuwa, tulikuwa tunafikiria kwamba kifo ni cha watu wazee.
Mhm.
Lakini miaka inavyosonga unagundua kwamba kifo ni cha mtu yoyote yule. So inatia uchungu, inatia maumivu.
Mhm.
Alafu kifo kina equalize, ama kifo ndio kitu cha pekee yake ambacho kinafanya watu wote kuwa sawa.
Kweli.
Uwe na pesa utakufa, uwe maskini utakufa, uwe msomi utakufa, uwe hujasoma utakufa.
Mhm. Mhm.
So ni jambo ambalo linatusawazisha sote, linatutoa kiburi na majivuno, kwa maana kwamba mtu yoyote yule kifo kinampata.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Na mwisho kabisa, pengine napofanya tu introduction, ni kwamba pia kifo kina machungu kwa sababu pia kiko death is uncertain.
Mhm.
Yaani kifo kinakuja tu ghafla.
Hakitabiriki.
Aha, kifo hakitabiriki.
Mhm.
Unapata mtu leo tu yuko, mtu ni mzima leo, wasikia kesho ameenda.
Ameenda.
Unasikia mtu tu mlikuwa na yeye kazini, mnafanya kazi na yeye, unasikia kesho ameenda.
Mhm. Ameenda.
So maumivu zaidi ya kifo ni kwa sababu hakitabiriki, hawezi kukinunua, huwezi kukiambia kisije, ni kwamba kikija kimekuja.
Mhm. Mhm.
Sasa ningependa kuambia msikilizaji jambo kabla sijaendelea zaidi, ya kwamba mimi ama na wewe ni kwamba kifo humpata mtu yoyote.
Ndiyo. Mhm.
Unajua kuna watu wengine ambao huwa wanaishi wanafikira kwamba kifo ni cha watu fulani, ama mimi ni special, ama mimi hakiwezi kuja sasa.
Mhm. Wewe sitakufa saa hii, niko na muda hapa,
Mimi sifi sahihi. Aha, na pia vitabu vya dini mara nyingine pia vinatutia moyo kwamba mimi sitakufa nitaishi.
bali nitaishi.
Ehe.
Lakini ukweli kwamba utakufa.
Lakini ukweli ni kwamba utakufa.
Eh.
Sasa hiyo ndio kitu ambacho ningependa kuambia msikilizaji ya kwamba wewe unanisikiliza, ya kwamba you are not immune. Wewe hujatiwa chanjo ya kifo.
Mhm.
Wewe kifo kinaweza kukupata, mwingine pia kikampata, kwa maana kifo hakina ubaguzi, kifo hakina upendeleo.
Ni kweli. Mhm.
Sasa kuna jambo moja peke yake ambalo unaweza kufanya kuhusu kifo.
Mhm.
Mambo mengi huwezi kufanya. Huwezi kutabiri, huwezi kujitetea, huwezi kukimbia kifo, huwezi kudanganya kifo.
Mhm. Mhm.
Lakini kuna jambo moja ambalo mimi na wewe tunaweza kufanya.
Mhm.
Na hilo jambo ambalo nimekuja leo kwa studio kuja kuliongea.
Ndiyo.
Ni kwamba hatuwezi kufanya chochote kuhusu kifo, lakini kitu cha pekee yake tunaweza kufanya kuhusu mauti na kifo ni kwamba tunaweza kujiandaa.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Tunaweza kujitayarisha.
Mhm.
Unajua Sylvester, wakati tunafanya mtihani ama tuko shuleni miaka hiyo ya zamani, na mwanafunzi yote yule, unampata kwamba baada ya miaka kama ni 4 ama 8, wakati ule wetu ulikuwa ni kwamba una mtihani ambao unakuja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ule mtihani unapokuja ama unapoambiwa kama unakuja, hujui ni nini ambacho kitaulizwa.
Mhm. Mhm.
Hujui ni swali gani ambalo litaulizwa.
Ni kweli.
Hujui ni kitabu gani kitatumiwa kukuulizia.
Mhm.
Unasoma set books nyingi.
Inasemekana kitabu ambacho kitakutaini kama mtainiwa.
Aha, kama mtahiniwa.
Mhm.
Sasa unajua kwamba hujui nini kitaulizwa. Sasa wewe lako kama mwanafunzi mzuri ni kujitayarisha.
Mhm. Mhm.
Na the more unavyojitayarisha, ndio ile mtihani ukija unaweza kupita vizuri.
Mhm. Ni kweli.
Sasa sisi kama wanadamu, mtihani wa mauti na kifo, kitu ambacho kinatusaidia kwamba tukaweze kuishi vizuri na tukaweze kuishi na malengo vizuri ni kwamba kama unaweza kujitayarisha.
Mhm.
Kwa hivyo msikilizaji, usiku wa leo, ili darasa letu la kifo ni tu simple kuambia kwamba mimi na wewe tuko na jukumu la kujitayarisha.
Mhm. Mhm.
Ule muda ambao Mungu atakupatia ni miaka 50, ni miaka 100, ni miaka 80, ni miaka 30, 40, haijalishi ni mingapi Mungu amekuwekea.
Mhm.
Lakini kitu cha busara ni kwamba mimi na wewe tunaweza kujitayarisha tukaishi vizuri. Hata wakati mauti yangu ama yako ikifika, wajajipata kwamba umefanya lile ambalo Mungu alikutaka ulifanya hapa duniani, na umeleta mabadiliko na umeleta mchango mzuri kwa kizazi.
Mhm. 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 Mhm.
Kuna mambo ambayo niyaseme tu kwa ufupi, na pia tutampata msikilizaji pia nafasi pia naye atachangia ama na kuuliza. Lakini kuna mambo manne hivi ambayo nataka niyaseme, nitakuwa nayataja tu kwa sababu ni mambo ambayo tunayajua.
Mhm.
Mambo manne matano ambayo unaweza kufanya kujitayarisha na kifo.
Ndiyo.
Na haya mambo nimeanza lile la muhimu zaidi nitaliweka mwisho, na nina makusudi kwa nini nitaliweka mwisho.
Ndio. Ili watu wanaogopa.
Usiogope msikilizaji, ni majadiliano tu ambayo ni ya kusaidiana usiku wa leo.
Ehe.
Jambo la kwanza ambalo unaweza kujitayarisha katika mauti ni kwamba ni vizuri kutambua ama kugundua kusudi la maisha yako. The purpose of your life. Nilikuwa hapa juzi na wiki nyingine na ndugu yangu Chome Joshua, na ananihoji kuhusu kujua ama kufahamu lengo la maisha yako, understanding your purpose.
Ndio.
Sasa utagundua kwamba katika maisha yako ama maisha yangu, jambo ambalo ni la msingi sana ni kujua Mungu ameniumba nifanye nini.
Ndio.
Kwa sababu Sylvester, uko hapa duniani kwa sababu
Ya malengo.
uko na lengo ambalo Mungu kwa nini alikuumba.
Ni kweli.
Na ningependa kuambia msikilizaji usiku wa leo kwamba God will never extend days beyond purpose. Mungu huwa haongezi siku zako zaidi ya lile lengo ambalo alikuumbia hapa duniani. So kama alikuumba ufanye lengo fulani hapa duniani, ni muhimu sana, na hii nimekuwa nikiongea mara nyingi sana.
Ndio.
Ni muhimu kugundua Mungu anataka nini na mimi, ili kwamba kile kipindi ambacho Mungu amenipatia, kama ni miaka 50 ijayo ama 40 ambayo inakuja, nikatekeleze lile kusudi la maisha ambayo Mungu ameniandalia. Nimeandika kitabu, nilikuja nacho hapa juzi. Hii kitabu ni kitabu kidogo ambacho nimeandika cha Understanding Purpose.
Yes.
Na hii kitabu nilikuwa nahojiwa na Joshua siku nyingine hapa Jumamosi nyingine, nikaongea kuhusu kusudi. Na pia kuna sehemu moja sijamaliza, pengine atanialika tena mwezi huu nije nimalizie. Lakini kwa ufupi ama cha msingi ni kwamba, je, Mungu amekuumba ufanye nini hapa duniani? The discovery of purpose. Kuelewa lengo lako la maisha ni matayarisho makubwa katika hii dunia ambayo tunaishi. Paulo anamwandikia Timotheo, wale vitabu vya dini, wale ambao ni Wakristo, anamwandikia Timotheo ile Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 8. Second Timothy, Timotheo wa pili sura ya 4 6 mpaka 8. Paulo anasema, nikinukuu, anasema, na sahihi na miminwa kama sadaka, kama sadaka ya maji, drink offering. Alafu yasema, mimi nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, na imani nimeilinda.
Ndio.
Alafu mstari wa 8 anasema, na sasa nimewekewa taji ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipatia siku ile, na sio mimi tu, bali kwa wote ambao walipenda kufunuliwa kwake. So Paulo anasema kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, na imani nimeilinda. Kwa maana nyingine anasema kwamba lile kusudi ambalo niliumbiwa na Mungu nilifanya hapa duniani, nimelikamilisha, nimelimaliza. Na kwa interest ya msikilizaji, nimegundua ninaposoma vitabu vya dini ama Biblia haswa, nimegundua watu wote ambao waliishi na kusudi lao, wote ambao walijua kusudi lao na waliishi, wote walijua wakati wao wa kufa. Ilinishtua sana niliposoma Bible. Wote ambao walikuwa wanaishi na lengo la maisha yao, wakati walipolimaliza lile lengo, walijua kwamba ni wakati wao umeisha.
Ndio.
Yesu alikuwa anatabiri kuhusu kifo chake mara kwa mara, kwa sababu alikuwa anajua kwamba niko hapa duniani kwa kusudi A, B, C, D,
Nitekeleze mambo ya baba yangu, nikimaliza mimi naenda.
nimalize. Ndio maana alikuwa anajua atakufa lini. Jacob wakati anakufa anaita watoto wake wote Yakobo, na anawaambia wakati wangu umefika, niwaambie ile mambo ambayo yatawatokea. Paulo hapa pia hapa anasema kwamba nimepiga vita, nimemaliza mwendo na imani nimeilinda. Petero mahali pengine anawaambia kwamba, anasema kwamba wakati wa jamvi langu kukusanywa limefika.
Imefika.
Watu ambao huwa wanatishika na kifo na hawajui watakufa lini ni watu ambao huwa hawaishi na lengo.
Hawana lengo.
Hawana lengo. Ndio maana sasa kifo kikimshika ama kifo kikitokea, yaani ni kama jambo la kushtusha sana. Lakini wakati unaishi na plani ya Mungu, unaelewa plani ya Mungu maishani mwako, kwamba mimi nimeumbwa kwa plani fulani, unajua pale nimefikia na lile lengo ambalo nimelifanya ni lini ambapo mimi nitaondoka hapa nyumbani niende kwa muumba wangu, na niko tayari kwa sababu na I'm living here for a purpose.
Na niko tayari wakati huo.
Siko hapa tu kurandaranda, niko hapa na lengo. Sababu ya pili ama jambo la pili ambalo unaweza kujitayarisha nalo ni kwamba unapoendelea kuishi, ishi maisha ya kupenda watu na kujali watu.
Ndio.
Kwa sababu hii dunia tunaishi na watu, Na leo uko na kesho huko.
Ni kweli.
Sasa kitu cha msingi hapa duniani ni kupenda watu, ni kupenda kusaidia mankind, ni kupenda kuleta ku add value kwa watu hapa duniani, kwa sababu cha msingi tuko hapa kwa ajili ya wanadamu.
Ni kweli.
Ile kusudi ambayo unafanya Sylvester, uko hapa kwa ajili ya wanadamu. Mimi leo nafanya mimi niko hapa kwa ajili ya wanadamu.
Ni kweli.
So every purpose, kila lengo ama kusudi la mtu maishani lina target watu. Kama wewe ni dereva una target watu, kama ni mkulima una target watu, kama wewe ni mwalimu
Na wewe kama ni mwanasiasa bado una target watu.
Bado wewe ni mtu wa watu.
Ni kweli.
Kwa hivyo wale watu ambao unawaongoza ama una deal na wao, wapende, wasaidie, kwa maana hiyo ndio ni utamu wa maisha. Kwani unaishi uvute pumzi ya nini? Kama unadharau watu,
Hiyo pumzi itakusaidia na
ni ya nini kama si kwa ajili ya watu? Kuna mfalme mmoja katika Yuda anaitwa Jehoram. Mfalme mmoja, unaposoma hiyo historia yake kwenye kitabu cha Chronicles ama Mambo ya Nyakati wa Pili, sura ya 21 na mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili 21 na 20. Huyu mfalme, Biblia inasema kwamba huyu mfalme alikufa, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyemuomboleza. Biblia inasema kwamba he died with no one's sorrow. No, yani hakuna mtu yote ambaye
alimuomboleza wala kujutia kifo chake.
Exactly, ndio neno.
Kusikitikia.
Kusikitikia kifo chake. Unasikia mtu kama huyo, yani mtu amekufa
Na wengine wanasema afadhali ameenda.
wanasema afadhali ameenda, limeenda, rasi ameenda, limeenda hilo angalau. Wengine wanakuja mazishini kwako, si kwamba ati wameshikwa na uchungu wako, ni kwamba wamekuja wahakikishe kwamba hili li mtu limeenda kisirani, roho mbaya, roho chafu, angalau ameenda tupumue.
kama kweli umefariki, hatuko naye kabisa,
Kwa sababu unasumbua kijiji kizima, unasumbua mahali ambapo unafanya kazi, unasumbua polisi, unasumbua kila mtu. Wewe ni mtu ambaye ni msumbufu kila mahali, kila kona.
kila kona,
Harusini unasumbua, unavunja viti vya watu, pilau unakula zaidi ile umeambiwa ule. Yaani wewe ni mtu ambaye ni msumbufu. Sasa huyu mfalme hata alikufa bila mtu yoyote kumuomboleza ama kumsikitikia. Lisiwe sehemu yako msikilizaji. Ishi kiasi cha kwamba hata ukiondoka kila mmoja anahuzunika kwa sababu anagundua vile ambavyo wewe uliishi ukipenda watu, ukijali watu, ukisaidia watu, ukisaidia familia yako.
Ni kweli.
Unajua kuna wengine hata wakifa, kuna mmoja alikuwa anaambiwa wakati mwingine nikacheka. Nilikuwa naambiwa na mama alikuwa anasema bwanake ni msumbufu sana nyumbani. Sasa mama anasema anaomba tu yule bwana akienda akagongwe na gari, angalau afe kihalali,
asionekane ndiye amemroga.
Sasa mama anafanya maombi kwamba bwana angalau amuondokee, kwa maana ni kero. Kwa maana hasaidii nyumbani, hasaidii watoto, halipi school fees, hana time na watoto wake.
Yaani hana faida.
Hana faida kwa ufupi. Unamaliza kwamba hana faida.
Yuko tu kwa sababu yuko.
Yuko tu kwamba aonekane. Unasumbua kesi kesi kila wakati, unapigana watu wa kijiji kila wakati. Sasa wakati ukifa watu hawafurahi, yaani watu hawaoni kwamba ulikuwa na faida. Kwa hivyo msikilizaji, ukitaka kwamba uishi maisha na kujitayarisha katika mauti na maisha yako hapa duniani, kuwa mtu ambaye una add value kwa watu, unasaidia watu. Ndio hapo utakumbukwa kwamba we ni mtu ambaye uliishi na ukaleta mabadiliko kwa kizazi chako na kwa watu wako. Ya tatu ambayo ni muhimu sana wakati unapojitayarisha, ya tatu tu ni kwa ufupi ni kwamba penda maisha na uenjoy maisha.
Bas.
Bas, maisha si marefu.
Mafupi sana.
Maisha ni mafupi. Sasa ule wakati ambao umepata, usiwe serious sana na haya maisha. Mmoja alisema don't be too serious. Hakuna mtu ambaye atatoka salama kwenye haya maisha. Kila mmoja anakufa.
Hakuna.
Kwa hivyo usiwe mtu serious sana mpaka wewe mwenyewe raha hujipi. Wanasema huku kwetu mwambao wa pwani wanasema raha Jipe mwenyewe.
jipe mwenyewe. Raha jipe mwenyewe.
Raha jipe mwenyewe.
Usingoje mtu akupatie raha.
Raha jipe mwenyewe. So wakati Mungu amekusaidia, unapopata kazi, unapofanya biashara, unapofanya nini, wewe mwenyewe pia jipende. Kwa maana haya maisha ni mafupi.
Ni kweli kabisa.
Punde si punde utatuacha.
Na tukikuacha, ukituacha tutaomboleza.
Tutaomboleza.
Tutalia.
Alafu sasa unajua nini? Unajua mtu wengine kama ni nguo wanasema hizi nguo nazeekea Siku fulani, siku special. Kama ni nini anasema mimi nakikia siku special ama siku maalum.
Maalum.
Hajui kwamba hata kuamka asubuhi ni siku special sana.
Mwanzo ni Mungu kupenda.
Ni Mungu kupenda.
Mwingine utakuta amekata nguo za Christmas mwezi wa 6.
So hujui kama utafika kwanza.
Hujui kama utafika.
Sasa msikilizaji, zile nguo ambazo umezificha zivae mwanzo ya kesho. Zivae yale masahani ambayo umeyaweka ati ni ya wageni sijui na nani, anza kuyatumia.
Tumia mali yako.
Tumia mali yako, tumia pesa yako, jipatie, nenda holiday wakati mwingine. Si ndio Sylvester?
Ni kweli.
Nenda mahali ukajipatie, ukapate mwili shukurani.
Unaoregesha mwanzo mwili unaoregeshea shukurani. Namwambia mwili, bwana umeteseka wewe.
Umeteseka.
Huu mwaka, huu mwezi wote sijapumzika, wacha mwili tukapumzike pamoja mimi na wewe.
Aha. Kabisa, chukua watoto wako mara nyingine, enda kwa holiday, enda mahali ukajivinjari. Sisemi kwamba ati uwe na anasa mbali, ati hivyo, lakini nasema kwamba enjoy your life, enjoy your day. Kuwa mtu wa kucheka, wa kufurahikia, ku make jokes, ku make fun, kwa sababu maisha si marefu hivyo. Unajua kuna wengine nilikuwa naongea hapa wakati mwingine, yeye pesa yake yote tu ni kusave, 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 kusave na kununua tu mashamba, na kununua tu vitu vitu, kununua vitu vitu. Yeye mwenyewe hakuna wakati ambapo unajifurahisha we mwenyewe, na maisha hayaishi namna hiyo. So jitayarishe maisha yako kwa njia nyingine, furahia maisha. Take mara nyingine kuwa tu relax, ufurahie maisha yako.
Yaani usijiweke so serious.
Usijiweke so serious na haya maisha.
Sometimes be flexible.
Be flexible. Chukua watu na mabeste wako wengine, nenda mahali mkajivinjari. Nenda mahali ukatulie ukapumzike. Enda mahali ukafurahikie pesa yako ile ambayo uko nayo. Hata kama si raha, hata kama sio raha kubwa. Unajua wakati mwingine nilikuwa nasafiri na rafiki yangu mwingine kutoka kule Marekani. Tulikuwa tunaenda mission mahali. Alafu baadaye tuko ndani ya gari, akaona mbuzi. Kumbe kwa haja na mbuzi wakirandaranda tu vile kwa mashamba ya watu. Sasa huyu bwana akasimamisha gari, tukatoka nje, anapiga mbuzi picha, ana relax na kupiga mbuzi picha. Anajipata tu raha mwenyewe. So msikilizaji, kama huna pesa za kwenda game park, kwenda kuangalia farasi, kwenda kuangalia simba na ndovu, chukua mbuzi wa jirani mahali, piga picha na yeye, selfie na picha. Yaani jivinjari katika haya maisha. Kwa maana haya maisha si marefu hivyo kwamba utajifunga funga kila wakati.
Ni kweli.
Ya nne, ni kwa kumalizia hizi mambo za kujitayarisha katika maisha. Ya nne ambayo ni muhimu sana ni wakati unapoishi ama wakati uko hai, jitayarishe na tunasema andika will ama andika inaitwa nini, andika maagizo ya jinsi mimi nikiondoka.
Hii will huwa inaitwa ni waraka ama Siwezi kuwa waraka, inaitwa wasia.
Ni waraka? Wasia. Aha. Na wasia si kwamba lazima tuende kwa wakili ama nini kama huna uwezo huo, lakini jieleze ya kwamba mimi nikifa kama leo, nini kifanyike kuhusu watoto wangu, kile kidogo niko nacho, Hata kama ni ng'ombe mbili.
Hata kama ni ng'ombe mbili.
Unajua kwa sababu gani? Wewe utakufa utaenda, lakini unaacha watu nyuma. Kuna watoto wako unawaachia, kuna mke wako ama mume wako unamwacha nyuma.
Kweli.
Alafu sasa kama hukuweka wosia mzuri, kama hukuweka direction nzuri ya nini kifanyike, wale watu ambao unawapenda watateseka sana.
Tena sana.
Watateswa hata pamoja pengine hata na watu wa familia na familia yako yenyewe watawatesa.
Ni kweli.
Kwa hivyo jifunze kwamba unapojitayarisha wewe kama ni mtu mzima, na hata kama wewe bado unafanya kazi, bado uko na nguvu, jieleze nini kifanyike na mali yako na vitu vyako Wakati kabisa.
wakati haupo hapa duniani.
So wakati kama unajua wengine wanasikia wanasema, mimi niko, mimi sifi, mimi niko, mimi siendi, I'm here to stay.
I'm here to stay.
Alafu ghafla Exactly, kama yeye ndio anapanga, yeye anapanga pumzi za kuishi.
Kama mbingu ni yako. Uhai.
Alafu nasikia mara kidogo mtu amekufa ghafla, umeacha familia yako mataani, hawajui wafanye nini. Kumbe ulikuwa na pesa benki, hiyo pesa yote inapotea. Kumbe ulikuwa na nyumba mahali umejenga ama nini, hujasema.
Yote inaenda.
Sema kila kitu. Kuna mfalme nani, Sulemani. Sulemani anaandika katika kitabu kile cha mambo, I mean Ecclesiastes, Mhubiri. Mhubiri sura ya 2 mstari wa 18 na 19. Mhubiri 2:18 na 19. Sulemani anaandika anasema, pia hii nayo nimeona kwamba ni ubatili. Yosema nafanya kazi kwa bidii, nafanya kazi kwa bidii. Alafu anasema kile kitu ambacho nimekifanyia kwa bidii Nikifa nitakiwacha hicho mali yangu yote nitaiwacha. Alafu anaendelea anasema mstari wa 19 anasema, na hujui kwamba nani ambaye atarithi hiyo mali yangu. Pengine anaweza kuwa huyo mtu ambaye atarithi anasema is a fool, ni mtu ambaye ni mjinga. Yaani kwa ufupi anasema nimeleba, nimetabika, nimefanya bidii, nimechuma mali yangu, nimetengeneza mashamba, nimetengeneza mali, nimepata pesa nyingi, nimenunua vitu vingi.
Ndio.
Mimi mwenyewe sikuvifurahikia. Alafu Sulemani anasema nikifa ghafla kama leo, mali yangu yote inarithiwa.
Ni kweli.
Sisi kama watu wa pwani na tunajua vile mara nyingine unarithiwa hata kabla hujazikwa.
Nacheza wewe. Ile umekufa tu.
Umekufa watu wanaingia kwa bedroom.
Mimi hata kuna kisa nilishuhudia.
Hebu jiseme tukusikie.
Nilishuhudia mahali mtu mzee ameaga.
Naam.
Ile tu siku ile ameaga, mwili umepelekwa katika makavazi.
Ndio.
Ama chumba cha kuhifadhia maiti.
Ndio.
Bibi yake ile preparation zote ashatafuta mume. Hata wakati anazikwa anamzika akiwa na mume wake.
Unajua wanikumbusha story nyingine, nilikuwa naelezewa si kitambo. Hiyo ambayo unasema Sylvester. Mama siku ya mazishi ya bwanake. Siku hiyo ya mazishi ya bwanake anapata mtu anamkatia siku hiyo ya mazishi na akampatia pete siku hiyo ya mazishi. Yaani bwana huko anafukiwa, mama ameanza uhusiano mwingine, engagement na mwanamume mwingine. Na hii dunia ndio kwa namna hiyo. Dunia kila ambacho umekifanya kwa bidii kitarithiwa na watu. Kama ni mashamba yatarithiwa, kama ni mali itarithiwa, kama ni vitu ulikuwa navyo umeviwekea vitachukuliwa na watu.
Na watu tu.
Na pengine hao watu ambao wanachukua hizo vitu ni watu wengine, hata ni maadui zako wengine.
Hata unakula nao meza moja.
Aha.
Hata ni rafiki yako sasa anakuambia vipi bro, ni 7 na 50 bob, ambia sina.
Sina.
Kumbe ukilala anaikula yote sasa.
Amemaliza yeye. Sasa jifunze kwamba vitu ambavyo ni vyako, mali ambayo ni yako, mali iweke mapema. Kama wewe ni baba, usilete watoto wako wakapigana baadaye na mali yako. Hata kama ni mashamba ni mawili, hata kama ni vitu ni vidogo, vigawanye mapema. Ujitayarishe mapema, kwa sababu kuna leo na kesho.
Kesho.
Hujui kwamba kesho itakuwa namna gani. Utaacha watoto wako wapigane, ama watu wa familia waje wachukue, wanyang'anye watoto wako mali nyingi. Unajua niligundua kwamba mara nyingine watu wanakupenda kwa sababu uko hai.
Ni kweli.
Lakini leo ufe kama ghafla, kuna watu kila mmoja ataclaim vitu. Atasema hiki huyu alikuwa mjomba wangu, huyu alikuwa sijui nani wangu, huyu alikuwa kakaangu, huyu alikuwa sijui nani, na watu wanapigana. Mwisho wa kuisha familia yako wenyewe. Mimi kama kiongozi nimegundua familia nyingi ambazo baba amekufa, mama anafukuzwa nyumbani, mali yake yote inachukuliwa na mandugu na familia wa bwana. Mama anawachwa peke yake maskini, hajui atafanya nini. Kwa sababu gani? Wewe baba hukujitayarisha, uliasimu kwamba mimi napendwa tu, mimi niko tu, mimi niko, mimi niko tu. Halafu baadaye unaleta kesi ambazo si za muhimu. Kwa kama kuna mashamba hayana namba, anza kuyatafutia namba.
Na uyapatie watu.
Kama kuna vitu ambavyo hujavipanga, mimi sina vitu vingi. Sina vitu vingi sana hivyo. Bado mimi ni Gen Z.
Gen Z.
Bado naendelea kuchuma mali.
Kwa hivyo wewe unatoka barabarani kwa maandamano.
Bado. Lakini kila kidogo kidogo niko nacho, nimekiandika tayari.
Ndio.
Na nimekisema kitafanyika namna gani. Sijaacha vacuum.
Okay.
Na mimi ni mtu wa imani, najua nitaishi bado niko na miaka mingi ya kuishi. Lakini usikie ati Coach Albert ameenda kama leo.
Ndio.
Mke wangu anajua nini ambacho atafanya. Ndugu zangu na mmoja ambaye nimemuinstruct vitu vya kufanya. Vitu vingine ambavyo yaani ile kidogo ambacho niko nacho, hakuna vacuum.
Hakuna vacuum.
Hakuna vacuum. Kwa sababu gani? Najali watoto wangu. Sitaki nife kama leo watoto wangu waje wasumbuliwe na mtu ama ni mjomba ama sijui nani ambaye hata pengine alikuwa hanisalimii mimi mwenyewe. Alafu leo nimekufa ghafla, anataka kuclaim vitu na watu wangu wasisome vizuri, watu wangu wasifanikiwe vizuri, na hali baba yao kidogo ama mama yao kuna kitu ambacho alikifanya. So haya ni mambo ambayo huwa hayasemwi.
Ni kweli.
Na imani nimekuja kuyasema hivi leo.
Leo.
Kwa sababu ni mambo ambayo we take them for granted. Kama ni kampuni, kama ni nini, jieleze mapema ili kwamba in event kwamba mimi nimeondoka kama leo, ili duka langu nini kitafanyika. Usiwe na duka ambalo ukifa kama leo Within wiki 2-3 limefungwa. Kwa maana huku kuwekeza ama huku direct nini ambacho kitafanyika na urithi wako. Familia yako ieleze vizuri, ambia familia yako vizuri, ili kwamba usife na ukaleta shida katika familia yako. Na mwisho kabisa, nimesema taja cha mwisho kabisa ambalo ndio ni muhimu kabisa. Na muhimu kabisa, unapoishi kwenye haya maisha si yako, maisha si yangu. Haya maisha umepewa na Mungu.
Ni kweli. Ni Mungu ametupea.
Jambo la muhimu, busara la kwanza la kufanya ni maisha yako uyasalimishe kwa Mungu. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kifo kilitoka wapi? Unajua wanauliza watu kifo kilitoka wapi? Wengine wanasema kifo kilitoka kwa shetani, wengine wanasema kifo juu kilitokeleza namna gani? Lakini kifo, ukisoma Biblia kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 2 16 mpaka 17, Mungu anamwambia Adamu, anamwambia matunda yote ya hii bustani wewe kula, lakini matunda ya huu mti wa ufahamu ama wa mema na mabaya ukila utakufa. So inamaanisha kwamba kifo kilikuwako hata wakati wa Eden.
Ni kweli.
Kifo kilikuwako wakati uumbaji unaanza. Ndio maana Mungu anamwambia Adam, anamwambia wewe kula, lakini ujue kuna kitu ambacho kinaitwa kifo. Adamu hajui kifo ni nini.
Alikuwa hana habari.
Alikuwa hana habari kifo ni nini.
Wala hana picha kwa kifupi.
Na hana picha kifo ni nini, watu kifo kinakuja vipi. Lakini anaambiwa hapa kuna bwana mkubwa mmoja yuaitwa kifo. Ukila tu ile tunda, hiki kifo kitakumaliza.
Utapambana naye.
Kwa hivyo unagundua kwamba kifo kilitokana na matunda ya dhambi. Adamu alipokula tunda ndio Adamu alikufa. Kwa hivyo ina maana kwamba kitu ambacho kinapatia nguvu kifo ni nini? Ni dhambi. Death is powered by sin. Kama hakuna dhambi, hakungekuwa na kifo.
Ni kweli.
Kwa hivyo kama kifo kilikuwako, kifo ni matunda ya dhambi. Ndio maana Paulo anawaandikia Wakorintho wa kwanza ile mlango wa 15, mstari ule wa 55 mpaka 57. Anasema uchungu, anasema the sting of death. Yaani maumivu ya kifo ni dhambi.
Ndio.
Na nguvu ya dhambi ni sheria.
Ni sheria.
So kifo kinakuwa na uchungu kwa sababu ya dhambi. Lakini mstari wa 57 Biblia inasema kwamba lakini ashukuriwe Yesu ambaye ametupatia ushindi kwa kifo na sheria. Kwa maana Yesu alipokuja sasa, Yesu alichukua dhambi zetu ili kwamba akaweze kushinda kifo. Sasa kifo kimeshindwa na kuja kwa Yesu.
Ni kweli.
Ndio maana ukimwamini Yesu sasa tuko na matumaini ya kufufuliwa mara ya pili. Kwa maana Yesu ndo alishinda kifo. Mimi huwa naambia watu hii mambo ya kuokoka na wokovu si mambo ya kidini kwamba ni Wakristo ama ni Waislamu. Ni mambo ya uhalisia wa destiny yako, ya kwamba dhambi yako imechukuliwa na Yesu. Na ndio maana sasa Yesu ameshinda kifo na mauti. Ukimwamini Yesu, wewe hata ukifa tena bado unaishi, kwa maana unapokufa utafufuliwa tena, kwa maana Yesu alishinda kifo.
Ndio maana alikaa kaburini siku tatu.
Aha.
Na siku ile ya tatu akafufuka.
Akafufuka. Ndio maana mwezi huu tutasherehekea Pasaka. Mimi napenda Pasaka sana. Kwa maana Pasaka huwa ni udhihirisho kwamba huyu Bwana wetu Yesu alikufa akaenda shinda kifo na kaburi, ndio maana amefufuka tena. Ya kwamba mimi na wewe sasa katika dhambi ambayo imeleta mauti, nikimwamini huyu Kristo Yesu, mimi nitaishi milele. Mwili wangu utakufa, lakini mwili wangu utafufuliwa tena na nitaishi milele na milele na Mungu. Ndio maana Paulo anasema, anaambia Wathesalonike, anawaambia msihuzunikie watu waliokufa, waliolala, kama watu ambao hamna matumaini. Tuko na matumaini ya kwamba Yesu alishinda kifo.
Ndio.
Mimi natembea na furaha sana ndugu Sylvester, nikijua kwamba niko na mtu ambaye naamini, mtu ambaye alishinda kifo na kaburi. Ndio maana huwa sitishiki na kifo. Maumivu ya kifo huwa kwangu mimi hayaniumizi, kwa maana nijapokufa mwili huu bado naishi milele pamoja na Kristo.
Kuna mwili mpya ambao Mungu atakupatia.
Niko na mwili mpya nitaishi milele. Na ndio maana sasa ujitayarishe kupeana maisha yako kwa Yesu. Na leo nitakuwa nafanya hilo ombi kama tunamalizia. Maisha yako leo uyasalimishe kwa Yesu, kwa maana huyu Yesu ukiyasalimisha, ijapokuwa umekufa bado unaishi. Lazaro, Mariamu akasema ndugu yangu Lazaro amekufa, lakini najua kwamba atafufuka siku moja. Yesu akamwambia Nyamaza, mimi ndio huo ufufuo. Maana anayeamini mimi hata anapokufa bado anaishi.
Ni kweli. Ni kweli.
Na hiyo ni tumaini kubwa, kujitayarisha kuweka maisha yako ndani ya Yesu, kujua kwamba kifo kitakuja, lakini kuna yule ambaye alishinda kifo ambaye ni Bwana Yesu Kristo.
Amina. Msikilizaji, dakika ni 10 zimesalia kabla ya saa 3 kamili saa zetu za Afrika ya Mashariki. Mafundisho mazuri ambayo mtumishi wa Mungu Kocha Albert anatufundisha siku hii ya leo, msikilizaji. Na bila shaka kuna wale ambao wamechangia, wamefuata, wanatufuata kwenye mtandao. Nitakuwa napitia baadhi ya zile jumbe ambazo zimeandikwa ama zimetumwa, kama vile Oscar Mzungu anasema tuko pamoja, Dennis the Prince anasema pamoja hadi tamati nikiwa maeneo ya Gulanze Junction. Shedrack Ngome anasema critical topic following from Rabai. Lucy Muru Ng'ang'a anasema following from Rabai, Mungu akubariki sana.
Amen.
Nikirudi katika upande wa zile ambazo nimezinakuu, kuna zile ambazo nimeziweka ndani. Anajiita Tso Munyazi wa Ng'ang'a.
Aha, wow.
Anasema following, thank you very much. Bevel Margaret anasema following from Nairobi, Mungu akubariki sana.
Great.
Nyachi Mili anasema watching from Nanyuki, more grace. From anajiita nani huyo? Sawa, ndiye huyo amesema anaitwa Nyachi Mili. Alafu kuna Lucy Muru Ng'ang'a. Ujumbe wako pia umefika pale na studio, unasema kwamba unafuatilia kipindi, asante sana. Mwinga Toya anasema from Kiambu, Nairobi County, niko ndani ya kipindi. Mary Shagi anasema following from Mtwapa. Mwingine hapa anajiita Shadi, huyo ni Mary Shadi.
Aha.
Alafu kuna Glenn Sitati anasema I'm following, anasema nipo ndani hadi tamati. Alafu na mcheki mwingine anajiita Ian Satia anasema Bungoma Kabuchai, tuko mbele pamoja, tunafuatilia kipindi, ubarikiwe mchungaji.
Wow. Wow. Wow.
Samuel Mwangolo anasema Bomani kwa Rua Kalita, anasema tuko ndani ya kipindi, Mungu akubariki.
Asante.
Alafu mwingine hapa anajiita nani, anasema ni Sara Wangui Albert, anasema following, we must add value in people's life.
Sure.
Ujumbe mzuri huo. Alafu Nyachi Mila anasema watching from Nanyuki, more grace, more grace coach, asante.
Huyu ni mama.
Alafu Baraka Teacher anasema niko live nategea show nikiwa Malindi stage but nawakilisha mtaa wa Ramada, Mungu akubariki sana. Alafu Bemadeni Madeni anasema live from Chonyi Mbuyuni, anasema nakufuatilia nikiwa Chonyi Mbuyuni. Malenga Chiwaya anasema ninawafuatilia sana nikiwa Lungalunga kaunti ya Kwale.
Wow.
Msikilizaji, itakuwa anachukua simu za moja kwa moja kwa wewe ambao unatutegea usiku wa leo. Basi kama una lolote la kumuongelesha coaches, uwanjani wako. Halo Pwani FM.
Pwani FM, halo.
Halo, nani mwenzetu huyo? Elijah.
Naongea na Elisha Wafula Chambila Wakeni, niko na wenzangu hapa tumekaa Chambila Wakeni.
Karibu sana Elijah.
Salamia mtumishi wa Mungu Kocha Ngome.
Nimesalimika sana sana Elijah.
Kocha wangu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Nimekaa tu hapa Chambila Wakeni, kuna imani unabarikiwa hapa mbarasani kwetu.
Unajiandaa vizuri na kifo.
Kabisa. Yako wenzangu wamekusalamia.
Asante, asante.
Bado hujajibu swali, unaulizwa umejiandaa kikamilifu na kifo?
Kabisa kabisa.
Oh, sawa, kama umejiandaa sawa.
Mungu awabariki, Mungu awabariki sana, tumejengeka.
Asante.
Amina.
Amen, amen.
Pia wewe ubarikiwe sana. Msikilizaji, nambari yetu ya simu ni 0706591362 ama 0737699548. Hizi ni nambari za moja kwa moja. Msikilizaji, unachostahili kufanya ni kupiga simu yako, unazungumza nasi usiku wa leo. Tunaangalia mambo yakoje, unaongea na mchungaji ama coaches hapa ndani ya studio, alafu mambo inakuwa ni mazuri zaidi. Nikipitia baadhi ya zile jumbe ambazo zinazidi kumiminika hapa ndani ya studio, anajiita James Fereji anasema pamoja Pastor, Mungu akubariki.
Amen.
Daniel Jumbale anasema tuko pamoja sana. Cecilia Ngugi following from Mariakani, ubarikiwe sana mtumishi.
Amen.
Rosa Ndushi anasema niko ndani ya kipindi sijabanduka. Elias Pint anasema watching from Bamburi, ni Elias Ndenge. Asante sana ndugu yangu Elias kutoka maeneo ya Bamburi. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nijiandaa, hamjambo huko?
Nashukuru.
Tuko salama sana na mama Mnira Beste.
Sipendi tayari. Sitaki kusumbua mtu.
Hutaki kusumbua mtu.
Huyu naye ni mgonjwa, kufa wapi nini nini. Familia ya Albert.
Wataka kije kije tu.
Sitaki kile cha kuuguzwa sana mtu. Nataka safari ikifika nishuke tayari niende.
Kwa amani tu.
Haya, usiku mwema jamani.
Shukran sana Mama Mnira kutoka maeneo ya Vipingo.
Mamnira anasema hataki kufutafuta ile kujitafuta.
Hataki ile mpaka watu wachoka, sema huyu naye mbona amekaa sana. Sema nataka tayari ukifunga macho tu umeenda kulala ndio kabisa juu ya jeki.
Na hiyo suluhisho yake tu ni kuishi na lengo tu. Ukiishi na lengo unakufa peaceful. Watu ambao wanaishi na lengo hawafi ile mambo ya kurukaruka juu wanarusha mikono na nini. Kwa maana Mungu anajua kwamba ni wakati wangu wa kwenda.
Ndio.
Abraham anaaga tu vizuri. Lazima ujue unakufa lini na unakufa wakati gani.
Lazima ujue.
Huwa unajua. Kama hujui, nimesema ni kwa sababu huwa hujui lengo lako. Lakini ukijua lengo lako, unajua nina miaka mingapi.
Okay.
Yaani unajua hujui ni lini, lakini unajua mimi nina, kwa sababu unajua lengo lako na pale umefikia maishani.
Okay.
Naam.
Kwa sababu kuna pasta mmoja kule kwetu aliaga dunia na alikuwa anafanya kazi ya posta. Lakini historia yake tukielezwa sisi tulikuwa wadogo. Lakini namkumbuka paka wale alikuwa anaitwa marehemu Pastor Edward Mwangoa. Huyo bwana alitoka kazini akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani akaitisha maziwa. Mkewe akampatia maziwa akakunywa. Hiyo ndio historia ambayo tulipewa. Akasema wacha nijipumzishe hapa sebuleni. Akakaa pale, kumbe kule kukaa kidogo ndio ameenda.
Kabisa. Kwa amani.
Alikunywa maziwa na akalala, na ndio kabisa mpaka wa leo.
Watu wa lengo, watu ambao wanajua kusudio la maisha huwa wanalala kwa amani. Hii mambo ya kurukaruka na mikono wairusharusha, hutaki kwenda, hutaki nini, huwa ni ishara kwamba unajaribu kujiforce ubakie na wakati wako umeisha.
ubakie na muda wako umeisha.
Ndio maana nikwambia Biblia nimesoma watu karibu zaidi ya 10 ambao wote walilala kwa amani, wakabariki watoto wao, wakasema maneno ya baraka, wakaenda kwa amani.
Okay.
Ishi kwa lengo lako. Na hii kitabu, nunua hii kitabu either soft copy ama ni hard copy, na nikusaidie ili kwamba uelewe lengo lako na hutaishi maisha carelessly.
Kwa hivyo unasema hicho kitabu ni pesa ngapi lakini?
Kitabu ni shilingi 300.
Okay.
Kitabu ni 300, na kama uko mbali unaweza kutumia pia soft copy, pia ni the same, ukaprint mwenyewe na ukasoma ili ujue kwamba mimi kusudi langu ni ABCD, na uishi siku zako ukitimiza hayo maisha. Naam.
Lakini kwa kumalizia tu mchungaji,
Kwa kumalizia na mimi nitaomba na naam.
lakini kabla uombe mwanzo nisome jumbe ya Rosa Ndusha, anasema great teaching, more grace coach, God bless you.
Sawa. Amen.
Itakuwa ni makosa kama ningemaliza kipindi bila kutambua ujumbe wake.
Kabisa. Daudi aliandika akasema kwenye Chronicle, Mambo ya Nyakati wa kwanza, akasema 29 na 28. Biblia inasema kwamba Daudi akafa akiwa ni mwenye mwingi wa siku na heshima na utajiri na amani. Daudi alikufa vizuri sana. Ningeomba msikilizaji, Mungu akusaidie kwamba mimi na wewe tukaishi maisha yetu vizuri, tukawekeze kwa watu, tukapende watu, tukaweke wosia wetu vizuri, na pia maisha yetu tukampatie Mungu. Pengine unanisikiliza na hujapeana maisha yako kwa Yesu. Aidha wewe uko wapi, umeketi, ama ombi urudie nyuma yangu kwa tu dakika moja. Leo commit maisha yako yote kwa yule aliyeshinda kifo na kaburi, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu, nakupa maisha yangu yote na kuamini wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Kama umeomba ile ombi fupi, nipigie simu, nambari ya simu, nipe nambari ya simu.
Peana nambari ya simu.
Nambari yangu ya simu ni 0114 357 873. Nitarudia tena 0114 357 873. Nipigie simu niambie, na nitazidi kuombea. Na wewe msikilizaji ambao umenisikiliza, ishi maisha yako vizuri. Tutaongea zaidi, niongeleshe, na nitazidi kujenga zaidi katika hii safari ya kujua lengo lako la maisha. Mungu akubariki. Jumatano tutakuwa hapa tena tukiongea mambo ya mental health, mambo ya afya ya kiakili na msikilizaji.
Kwa wewe mtu wa Mungu.
Kabisa.
Mungu akubariki sana coaches, uwe na wakati mwema.
Asante, nimeshukuru sana ndugu yangu Sylvester.
Shukran sana msikilizaji.